Tulikuwa tuko na BGWAY.
Yeah.
Alikuwepo yeye, alikuwepo Yogo Beats, na moja katika nyimbo zake kali zaidi ambazo zimefanya vizuri, umefanya naye wewe, Mpera
Mm. Mm. Ndio.
Mpera mpera pia nakumbuka.
Mpera. Yes, so
Yeah.
Mm.
hebu tupe kwa kifupi ukonaje, uko vipi na yeye na background ya ule mziki kwamba mpaka mmeamua kufanya ule mziki.
Ah, unajua BGWAY ni mdogo wangu.
Okay.
Yeah, ni mdogo wangu kwa sababu nimekaa naye mtaa mmoja. Yaani mtaa natokea mimi na yeye wote ni National Housing Ubungo. Umeona? Sasa yeye ana sababu zake ambazo aliziongea kutokuwa Difatality na TS Gang, kwamba ameenda kujaribu sehemu nyingine.
Mm.
Huwezi kumzuia mtu kutoka kwenda kujaribu sehemu nyingine, lakini utokaji wake hakutoa taarifa yoyote kwenye management.
Okay.
Umeona?
Bane.
Lakini hakutoa taarifa yoyote kwenye management, lakini mtu anapotoka anakwenda kutafuta inabidi umpe blessing tu ili aende akafanikiwa afanye kitu anachokitaka kizuri.
Mm. Yeah, sure. Mm.
Yeah, kwa BGWAY ni hilo. Na kuhusu ngoma ya Mpera Mpera, kwa sababu mimi ninapokaa na wasanii wangu kila mtu namjua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niligonga beat ile kama trap mdundiko.
Mm. Na ilikuwa na vibe sana yani. Yeah.
Nilivyogonga beat nikampigia simu aje studio.
Mm.
Akaja studio, nikamwambia nimetengeneza beat hiyo hapo ifanye.
Mm.
Na hiyo kwa sababu alitokea.
Kabla ngoja, kabla hujaendelea. Mwanzo ulisema hauna kawaida ya kutengeneza beat afu ukamuita msanii.
Sasa yule ni msanii wangu ambaye niko naye.
Why Mpera Mpera ilikuwa hivyo? Ah, okay.
Kwa hiyo ndo maana kama hivyo nikigonga beat kwamba ndo maana nikamuita siku liacha likae.
Ah, yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikampigia simu sababu ni majirani. Bwana BGWAY kuna 1 2 3, hebu njoo studio. Na nilikuwa nampenda sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaja akasikiliza, tukashauriana njia, naye akatafuta njia yake ya kupita. Mwisho wa siku alifanya kazi ambayo ilifanyika siku moja tu ile.
Okay.
Ikaisha nini na nini kitu kama vile. Kwa hiyo tayari yeye akawa amejitengenezea identity ya muziki wake. Yaani kama tashi, chapia au julu mbulula.
Yeah.
Ni instrument ambayo mimi nilitengeneza nikawapa, bwana wewe shika fanya hivi.
Mm.
Shika fanya hivi. Kwa hiyo mtu mwenyewe akisikiza beat na creativity aliyokuwa nayo anajikuta na create style yake tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa idea ya Mpera Mpera ndo ilikuwa hivyo. Kwa mwisho siku BGWAY akawa na identity ya muziki wake kama yeye ambao ndo ule aliofanya.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
And Yogo aliongelea kidogo kwamba aliumwa na kipindi chote ambacho ameumwa mpaka anakuja kutoka, hata message au hata simu kutoka kwako. So hebu tupe upande wako yani.
Mm.
Yeah, unajua kwa kauli alizoongea Yogo kwanza ni kauli ambazo hazina ukweli.
Mm.
Kwa sababu mimi Difatality naifanya kama familia.
Mm.
Umeona studio Difatality, kwa sababu kabla TS Gang kulikuwa kuna Difatality.
Mm.
Na washapita wasanii wengi sana pale, akina Billnass, akina Ruby, wengi sana wamepita, akina Chemical wote wamepita pale.
Okay.
Sasa Yogo yeye mimi alinifuata. Mimi najuana naye na nilikuwa sijui kama ni producer, nilikuwa najua alikuwa anaimba muziki kama dance dance.
Okay.
Na nishai kufanyaga naye kazi kumtengenezea ngoma kitambo. Kwa hiyo alinifuata kwa sababu kuna studio alikuwepo, aliniambia hivi na hivi, mimi nikaendaga studio kwake, akanibrace pia ngoma kwa sababu naimba nikafanya.
Mm. Mm.
Ila baadaye baada ya siku kwenda akanifuata akaniambia kule anapofanya studio yake kuna bosi wake mimi ameleta mtu mwingine ambaye atakuwa anapokezana, kwa amepeana siku.
Okay. Mm.
Kwa kipindi kile ambacho yeye hatakuwa hayupo kule, anataka awe anakuja kushinda studio ya Difatality.
Mm. Yeah. Ni fatality pale, yeah. Yeah.
Sasa kwa swala kama hilo, mtu unamjua ni mshikaji wako, huwezi kumkatalia kumwambia bwana usije.
Eh.
No. Nikamwambia wewe fresh, njoo kuwa huru, hapa ni home.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akaja studio, na kwa sababu studio akina BGWAY walikuwa wanamjua pale, sababu BGWAY anamfahamu Yogo, anafahamiana kitambo kabla ya BGWAY kafahamiana na Yogo kabla yangu mimi.
Yeah, na alisema ni mshikaji wake sana wa kitambo ya. Mm.
Kwa akakutana na wasanii wengine pale, basi akawa anafanya kazi.
Mm.
Lakini sasa Difatality na Mesen Selekta,
Mm. Mm.
Mesen ana brand sana kuliko Difatality.
Yeah, sure.
Difatality ni watu ambao wanafuatilia muziki.
Mm.
Na mtu anapokuja Difatality haendi kwa ajili ya mtu mwingine, bali mtu anaenda Difatality kwa ajili ya Mesen Selekta.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yeye akawa anafanya kazi tu za wasanii ambao wako pale Rebo, umeona kama akina BGWAY nani anaweza kagongea beat akarekodi vocal nini, na yeye alikuwa na wasanii wake wengine ambao wako katika studio yake, wakina mtu anaitwa Mary Brown, kitu kama hicho, wakawa wanakuja wanafanya, kwa hiyo ikawa ni fresh, umeona.
Mm. Yeah.
Lakini sio kwamba yeye alikuwa ni mfanyakazi wa Difatality.
Mm.
Umeona, yeye alikuwa ni mtu tu, alikuwa kama mwanafamilia. Mimi nilimweka kama mwanafamilia.
Mm.
Sasa baada ya pale kuna mambo akaja akatokea mengine.
Okay.
Ni mambo ya discipline naweza nikaita, ambao ndio maana nikasema kama BGWAY na upande wake aliongea hivyo, lakini kuna vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vilikuja vilitokea pale.
Okay.
Mimi nikiwa kama baba kwenye familia, mtoto anapokosea lazima umwambie. Yeah, niliongea mimi kutokana kwa watu wengine, lakini sio kwa Yogo, kwa mtu aliyekosea.
Okay.
Nilivyomwambia vile, huyo mtu nilimsema alimind, akupiga simu, akaomba samahani, hata kama alisingiziwa kufanya iko kitu akusema, ikawa ka escape moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo alivyo escape pale, na bwana Yogo naye hakutokeaga tena studio tena. Kwa hiyo hata taarifa za kuumwa zilikuja, hata kama mimi nilizipata, zilikuwa sio mimi wakati mimi niko naye.
Ah. Okay.
Umeona? Kwa sababu mimi bwana, waloishi na mimi wananijua.
Ah.
Mimi naishi na watu vizuri kabisa, na nadhani hata katika kuchelewa sometimes kama maendeleo yangu yamechelewa, ni maendeleo yangu yamechelewa kutokana kushare na wanangu ambao mimi niko nao, kuwa na familia, kwa sababu siwezi kuwa na wasanii kama hawa kina sisi kwamba watu hawajui mimi nakaa nao nini.
Okay. Yeah.
Lakini napenda talent, napenda vipaji, ndio maana niko nao. Kwa hiyo kuto kumpa pole Yogo labda ni kwa sababu ya yeye kukata waya, kwa sababu mtu alikuwa naye na watu walikuwa nao walijitengenezea kama kitabaka.
Ah.
Yaani kuna vitu fulani vilijitengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mzima mwenye akili timamu lazima ujiongeze, unajua muda mwingine. Kwa hivyo, kwa hiyo unaacha, una bless tu vitu vingine viendelee, kwa sababu wewe ulikuwepo kabla yao na unafanya mambo yako, family life.
Okay. Ah. Kweli.
Yeah, inshallah.
Ingawa Yogo alisema wewe ndio ulimuita, unajua eh? Alisema kama ndio ulimuita pale kwanza ufanye naye kazi.
Sasa mimi namuhitaji pale studio kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sija kutangaza producer yote ambaye mimi niko naye.
Yeah. Au si eh?
Yeah.
Kwa hiyo vipi kuhusiana na Yogo, unawasiliana naye sasa hivi au ndio ishakata ni moja kwa moja?
Yogo mimi sija kuwasiliana naye, sema ukweli wa Mungu, tangu mambo hayo yatokee, kwa sababu unajua mambo yaliletaleta sana matabaka, afu watu wakawa wanaongeongea sana hivyo vitu, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaachana nao. Unajua mimi ni mtu mzima, naweza nikajiita ni legend kwao, kwa sababu mimi since 2010 natoka kwenye muziki mpaka sasa hivi hivyo, ni siwezi kuja kupigana kelele na watu wengine, umeona.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliacha hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua ukweli, kama yeye ndo alinifuata na akaomba kuja ya hivyo, na nilitaka nimpigie simu lakini mwisho wa siku nikasema niache, kwa sababu kumpigia simu naweza kuibua mambo mengine ambayo tofauti, mkaanza hivyo, mkaanza kuonana tena wabaya, ila sija kukutana naye.
Yeah. Ah, kweli. Okay. Sawa.